Kufiwa na mama kuna uchungu wake. Naomba kwanza mnisamehe kwa wale nitakaowagusa na kuwakumbusha majonzi ya mama. Mama anapofariki na kuacha watoto wakiwa wadogo inauma sana, ila ndio mipango ya Mungu ilivyo. Mama ana nafasi kubwa sana katika familia. Mama huwapenda watoto wake na kuhangaika huku na kule wapate kula. Mama hawezi kuwa na amani kama watoto wake hawajala. Hufanya kila mbinu ili watoto wake wale na wavae vizuri. Sio kana kwamba nampinga baba, hapana. Namzungumzia nafasi alionao mama katika jamii na familia yake. Ukikuta watoto hapo mitaani wengi, angalia vizuri utagundua mama kafariki au katengana na baba. Picha hiyo hapo, huyo ni kuku na vifaranga vyake. Nilipoiona niliona huruma sana. Vifaranga vimekaa kumzunguka mama yao, havijui kama kashakufa. Wapo hapo mradi wanajua kalala na ataamka tena. Sijui vitaondoka muda gani na havitamuona mama yao tena, anayewakinga na kila hatari inayowakumba. Kama umeshaondokewa na mama yako, na kupa pole sana mpendwa, na kukumbusha kuwa wewe ni baba au ni mama, hivyo kaza kiatu chako. Kama una mama na baba yako, mkumbuke sana mama yako alipitia katika wakati mgumu kukulea hadi leo upo hai. Alitoa uhai wake ili wewe uweze kupona. Alichomwa na miiba ili upate kula. Alikataliwa wakati wa ujauzito wako, akakubaliana na hali halisi ili wewe uzaliwe. Mama ana thamani yake katika maisha yetu. Mtoto hata kama ni kichaa, mama humjali na kumpenda kila siku. Kina mama huteseka usiku kucha kuwaombea watoto wao wafanikiwe. Badala yake hao watoto hugeuka na kuwatoa mama zao kafara ili wawe matajiri. Mama, da. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa jina naitwa Fadhil Omary Dai. Usisahau kulike na kucomment na kunifollow na kushare hii post kwa watu wengi wengi, kwani hautawahi kuniona tena.
Hosanna, Hallelujah, Hosanna.